Kiuhalisia leo ni siku ambayo mitandao ya kijamii iliwaka moto sana, na kwa namna moja ama nyingine imefanywa watu wengi wakawa very attentive. Nikurejeshe nyuma kidogo, kuna kipindi neno connection lilikuwa na nguvu sana kwa sababu zilikuwa zipiti siku nyingi kuona mambo ya ajabu yakisambaa mitandaoni. Ilifikia hatua mpaka TCRA, mamlaka ya kudhibiti ama mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, iliingilia kati kutoa elimu mpaka kufanya vipindi maalum katika baadhi ya vituo vya matangazo kwa maana ya vyombo vya habari tofauti tofauti, ili kuongeza uelewa na ufahamu juu ya haki za binadamu, lakini pia haki za uhuru na siri binafsi kwa maana ya privacy unapokuwa katika mitandao, lakini namna pia ya kutumia mitandao ya kijamii hasa kupitia simu zetu. Simu zina mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu asipokuwa makini anaweza akapoteza imani, lakini pia si imani peke yake, bali anaweza akapoteza pia hata vitu vya msingi sana katika maisha yake. Tunafahamu kwamba simu ni kitu kidogo lakini hatarishi sana. Connections nyingi sana zinavuja kuanzia kwenye simu. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, nadhani itakuwa si mara ya kwanza kwa upande wako kusikia kuhusu connection, na leo Haji Manara imekuwa ni zamu yake. Yawezekana unamheshimu, unampenda, unamjali na kutambua mchango wake katika jamii yetu kwa nyanja tofauti tofauti na kwa vitu tofauti tofauti. Lakini hii haimzuii Haji Manara kuwa katika kundi la watu ambao ni wahanga wa mitandao ya kijamii, lakini pia ni wahanga wa simu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alitujulisha juu ya kupoteza simu yake. Nadhani wengi tulipata hii taarifa. Lakini unajua kuna siri gani imejificha kwenye hiyo simu ya Manara? Kwa nini alikuwa na hofu na kutetemeka kabisa kuipoteza simu hiyo? Je, mke wake Rushaina anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao wangeathirika vibaya? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, majibu yote yako Hatua TV. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu na jamaa popote pale walipo. Haji Manara aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweka picha yake ambaye, I mean picha ya simu yake, na huku akisema kwamba mabibi na mabwana, nimepoteza simu yangu na baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka. Hofu yangu asije huyo mhuni akavujisha vitu. Simu zetu zina makorokoro mengi mno, mengine ni balaa. Nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani, otherwise ni shida. NB and not in your brain, kwamba kumbuka Mungu jalia Juma Lokole asiuziwe yeye, kwa sababu akiipata tumekwisha mjini. Ikawa imetengeneza attention na comment za watu wengi sana. Kwa mfano Billnass, tunafahamu anafanya biashara ya simu, akasema njoo Nengatronics ununue mpya wakati tunaendelea kukusaidia kuitafuta, akaweka alama ya kucheka. Yeye akasema wewe kuku kweli aise, akasema wewe kuku kweli aise, mimi mwenzio nawaza connection za watu, wewe unawaza kuniuzia simu nyingine. Hii ilizua mjadala sana kwamba yeye anawaza connection za watu ambazo zipo kwenye hiyo simu, alafu yeye anawaza kumuuzia. Esma Platinum akasema kakaangu, saa itakuwaje? Mitihani inakujaga kwa pamoja. Da! Manara akasema vyuma juu ya vyuma. Juma Lokole mwenyewe akasema ikifika kwangu jua pesa zitakutoka kwa muda. Akaendelea akacomment akasema itakuwa umewatuma vibaka wewe, sasa ole wako bata wa heda. Akauliza kumekuwa na issue nyingi sana ambazo zimecomment akiwa kina MC Garabi, wakasema sasa itakuwaje, Manara inakuwaje, na wamesema kuna connection na mambo kadha wa kadha. Lakini leo tena baadaye kidogo akaja akaposti picha inaonyesha simu yake ikiwa na mke wake na yeye, na inaonyesha muda ambao ameipiga picha ilikuwa ni mida saa 9:53 alasiri. Alafu akaweka caption inayosomeka hivi: simu imepatikana. Anasema alhamdulillah, simu imepatikana na asante sana dada Asteria kuniletea kama ilivyo. Mabibi na mabwana, simu nilidondosha supermarket na leo wakati unafanyika usafi Wakaiona na wameniletea ikiwa vile vile. Kumbukeni, mliosubiri connection ndiyo mfe sasa, kuku nyie. So hii akaongeza kama ni kijembe kwa wale ambao walikuwa wanasubiri mtu aokote hiyo simu, mwisho wa siku avujishe hizo connection. Kwa nini watu wengi wanahusisha connection na Manara? Basi usipate shaka, hii ni kutokana na usemi ambao aliizungumza Haji Sunday Manara kwamba muda wowote anaweza kamuitia place aliyekuwa mke wake Rushaynah kama ataendelea kumdhalilisha, kama ataendelea kumuongelea na kumchafua, kwa sababu ana siri zake nyingi na ana connection zake kibao. Hivyo hii itamfanya akose amani na kupata shida muda wote wa maisha yake, mpaka alifikia hatua ya kudelete kwamba, I mean kudelete kusema kwamba achague yeye arudi kwao Shinyanga ama ajiue. Ilikuwa ni kauli ambayo watu wengi walihisi kwamba Manara alizungumza akiwa na maumivu ya mapenzi kwa kile kilichojitokeza, na wengine wanamtetea kwamba asizungumze maneno mengi mazito na makali kwa sababu Rushaynah bado ni mke wake, maana amempa talaka moja tu, muda wowote anaweza akamrudia. Lakini tofauti na matarajio ya wengi, wengi walihisi Rushaynah labda kwa namna moja ama nyingine atatetereka, lakini ameendelea kuposti memes zake, ameendelea kuposti snap, kupitia TikTok yake, ameendelea kuposti kupitia Insta story yake, akionyesha hababaiki kwa namna lolote lile. Kitu kinachosema watu wengi wanasema katika kuachana kwa hawa watu anaendelea kuteseka ni Manara, kwa sababu inaonyesha bado anamhitaji Rushaynah, huku wengine wakitoa tafsiri ya kwamba kinachomuumiza Manara si mapenzi peke yake, bali ni gharama kubwa ambayo aliitumia katika kumpata huyu mwanamke. Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya hii sakata ambalo linaendelea kati ya hawa watu, lakini mtu ambaye anaujua ukweli na atakayeweka ukweli wazi ama bayana ni Haji Sunday Manara mwenyewe mpaka muda utakapotimia. Lakini kwa nini ahofie simu yake kupotea? Je, inamaanisha kwamba yeye mwenyewe ana mambo mengi ya siri na ya ajabu ambayo watu wengi hawajui kuhusu Manara? Mimi na wewe hatufahamu. Nadhani itafikia muda, wanasema chochote unachokifanya kwa siri duniani hakiwezi kudumu, na kama ni jema basi Mungu analionyesha kwa uwazi kabisa ili watu wajifunze kupitia wewe, hata kama ulifanya siri. Lakini pia kama ni baya, vivyo hivyo litadhihirika ili liwe funzo kwa namna yoyote ile, kwa sababu baya na jema yote ni mafunzo na tunajifunza kwa pamoja. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Kwa nini Manara alikuwa na hofu? Unahisi kulikuwa na nini kwenye hiyo simu ama kuna nini kwenye hiyo simu? Acha comment yako na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.